Na sasa nataka umpigie simu, lakini nilikuwa nishaongea naye nikamwambia pia kusupport. Pigie simu sasa hivi hapa.
Wacha tumsikie.
Sikie Sugar Bwize anamsupport huyu jamaa. Mbali na huyo kuna wengine wazito wanasikiza. Unaona? Boss wangu. Keep it up.
Santa.
Kuna wazito nyuma yako. Mimi ni chambo tu nimekuja leo kuambia niko hapa. Lakini kuna nyuma kuna madriver. Pigie.
Nimeshukuru, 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 nimeshukuru.
Pigie Sugar Bwize.
Tunampigia, tunampigia. Sasa nyanya, umesema kuna mazuri umeandalia watu wa Magwaya.
Amelala.
Watu wa Magwaya umeandaliwa mazuri. Nataka uwaambie, tukisubiri ile simu pale upande mwingine. Umewaandalia nini mafanzi wa Magwaya?
Mimi ningependa kusema hivi kwa wale wasanii.
Halo? Hebu ngoja kidogo. Halo?
Hello.
Mambo vipi Sugar Boy, Sugar Bwize? Oh, imekatika. Hebu turudishe tena fundi mitambo kule upande ule mwingine tumsikie Sugar Boy, Sugar Bwize. Turudishe hiyo simu. Turudishe hiyo simu kidogo tusikie.
Ngoja tuongee na jamaa.
Ah?
Wacha tuongee kwanza, niombe kuhusu ile mambo yetu kwanza kidogo simu.
Ehe, mambo yetu, hebu waambie mambo yetu.
Mimi nitakupatia nafasi moja ama nafasi mbili. Lakini kusema hivyo ni kwamba niko na show zangu nafanya. Na wewe show zako nimeona kuna watu wengi wanakuangalia.
Kweli.
Tafadhali nakuomba, niko na brand new show na nataka kufanya wakati wote kuanzia sasa.
Brand new show.
Brand new show, nataka wasanii ambao wanaweza kuact kupitia kwako Magwaya. Hii ni show lazima ijenge wasanii.
Sana.
Si kuongea tu, lakini pia tujenge wasanii. Kama kutakuwa na wasanii wasichana watatu ambao wako very serious ni ma actress.
Ambao wako serious.
Are we together? Na wanaume watatu ambao wako very serious na acting. Si mtu aje tu kwa sababu amesema ya amesikia. Tafadhali nitafutie wasichana watatu na wavulana watatu hapa kwa show yako. Nataka by kesho ama kesho kutwa nipatie majina yao, mimi niwaite kwa audition yangu, niwaangalie, nijue ni kitu gani zafanya. Wale ambao nitaangalia watafanya vile na mimi nataka mimi vizuri watafanya, basi tuweze kufanya nao kazi pamoja. Unaona?
Au sio?
Show ziko nyingi za kufanya, lakini kwanza niko na show zangu natarajia kufanya. Kwa hivyo nataka watu wapya. Mtu ambaye hajawahi kuonekana kwa TV yoyote. Ni msanii una moyo wa kutoka, ni msanii ambaye uko na passion ya kuact, lakini hujawahi pawa nafasi hata siku moja. Please, Magwaya yuko hapa, wasiliana naye. Zaidi hapa Magwaya, wewe mwenyewe unajua tunapatana vipi.
Kweli.
Please, utanipatia male majina yao na namba zao za simu, alafu mimi nitawapigia simu na watakuja. Na I swear, yule ambaye yuko serious na kufanya kitu, matokeo atayaona. Nimekwambia watu wangapi?
Sawa sawa. Watu sita.
Nishafunga chapter.
Mzisikira yenye ana Magwaya ndani vavo. Atu sita na henzo magoma mahahu na ndume tahu. Unapa nafasi ya kukala mnamwe mulaye muonekane kwenye TV. Kale ni BTV, kale ni ingine. Undakala mnapewa nafasi. Kuna mambo madzo, kuna vipindi vivya vivao vindakala vinadza kwenye TV za kwenu. Na kala wenza uoneke. Nitakula namba yangu zia pa kila siku, nitakula unambe Magwaya, mimi beni shabikio wa siku nyingi na navoya ukale undakala unanipa nafasi na mimi nikale undakala and active ratu. Lakini kumbukira kabla kauza ngombe ratu jamaa we unaanza jamaa yangu kwa nyuma muni connect naye jamaa Sugar Boy Sugar Bwize nigombe naye. Lakini rero una lavya t-shirt yehu ya mwisho ya kwa hisani ya Villa Park. T-shirt yehu ya mwisho. Kwa hivyo Sugar Boy.
Boy wa mjini.
Sugar Boy, Sugar Boy, Sugar Bwize, vipi ndugu yangu?
Hello. Mimi nashukuru inakuwaje?
Salama, kuna kesi nimeletewa hapa, mimi ni chifu wa area ya huku juu huku baba.
Aha.
Kuna kesi yako niletewa bana, nasikia kuna mtoto kuna mtu ameibiwa simiti na ni wewe ndugu yangu.
Wrong number.
Sasa hizi bwana tunapambana na corona, mambo haya wizi utapeleka roho mbio bwana, wacha mjifukize na limao bwana.
Sawa sawa, karibu ndani ya show kubwa ya Magwaya, uko live ndugu yangu Sugar Boy, Sugar Bwize. Hebu sema kitu watu wajue kwamba Sugar Boy yuko ndani ya show.
Eta sura kipande cha dola, sura ni ya mauzo. Sugar boy, Sugar Boy the cute boy.
Yes.
Yaani na flow namna hiyo.
Inakuwa namna hiyo.
Yeah.
Vipi Nairobi huko ndugu yangu?
Nairobi huku bwana baridi, siwezi kudanganya. Julai, Agosti baba, kama hujajipanga vizuri vizuri, yani wewe mabaya tu, wapashikwa na nimonia sasa hivi.
Utakushika na madonge makalio.
Kwa hivyo lazima mtu ajipange,
Lazima ukuwe tayari ushaweka mikakati, yani kama hujapata Waitherero uko na nyango fulani.
au sio? Mtoto ambaye huku juu mkikaa kwenye matatu wakati watu wanakaa 14, huku juu hakufinyi, lakini huku chini waumia.
Wawajua wewe, uliwapata uliona wapi hao?
Hapo ndio unasikia Magwaya.
Ndani.
Asante sana ndugu yangu, karibu kwa show. Salimia Nyanya Rukia hapa baba.
Nyanya, shikamoo nyanya.
Marahaba bwana, baada ya siku nyingi.
Nashukuru nyanya, lakini nyanya, tabia yako ile ya kula kuberi bado uko nayo ama uliacha nyanya?
Mwashumbe si aniletea.
Eh?
Huyo Mwashumbe si uniletea.
Siku hizi bado unakuberi nyanya?
Nala babu, nala tena siku hizi nala hela tangawizi. Maana yake
Nyanya, alafu ujue kuna corona, nyinyi mnaambiwa msitoke toke sana. Wajua hilo?
corona mimi hainitishi babu, maana yake miaka yangu ni ile ile. Tangu nzaliwa haijapungua haijaongezeka, ni ile ile.
Wajua hamna immunity nyanya, nyinyi mkitoka toka.
Yategemea na makwapa, saizi ya makwapa. Hiyo corona ushika watu saizi ya makwapa. Kama yangu ni all nation.
Sugar Boy.
Niambie mkubwa vipi lakini?
Mimi nashukuru bana ndugu yangu.
Leo nimemtembelea ndugu yangu hapa Magwaya. Nikasema lazima huyu ndugu yetu bana tufanye juu chini tujue mambo yanakuwa tofauti Mombasa.
Au sio?
Na nafurahi sana wewe pia ni supporter mkubwa wake. Na unafurahi zaidi manake hata wewe pia unamuunga mkono na umekubali 100% ya kwamba anafanya kazi nzuri. Hiyo nimekubali.
Yaani binafsi mimi nakwambia namkubali sana ndugu yangu. Hata nimekuambia toka mchana bro.
Yes, sir. Tumeongea sana.
Anafanya kazi nyingine safi sana, au sio?
Thank you. Yeah.
Asante sana ndugu yangu, asante sana Sugar Boy.
Sasa wewe angalia ni kitu gani wewe mwenyewe binafsi ungependa Magwaya aweze kufanya zaidi?
Si ndio? Kitu ambacho mimi naweza kumwambia ndugu yangu ni kwamba unajua tayari ashapata mwanya fulani ambaye ameona kwamba hii ndio njia yangu, nafaa kwenda hivi. Watu wamenipenda kwa minajili ya kitu fulani, unaona. Sasa kile ambacho watu wamekipenda zidi kuwapa, zidi kuwapatia, yani ndio watu wazidi kuongeza ile fan base, na Mungu atazidi kufungua milango kila
Asante. Yes.
Au sio?
uchao, amina inshallah.
Thank you very much.
Lakini anafanya kazi nzuri, tunamkubali na anatuburudisha, yani unaelewa. Yani mimi unasikia raha pia tukiwa wengi kwenye tasnia vile, unaona.
Ndio.
Mm, mm,
Yaani Mombasa.
Unajua wenzetu kwa mfano kama huku Nairobi wako wengi, unaona, kwenye tasnia wote wamevamia, lakini sasa sisi bado tumekuwa kidogo. Wale wenzetu ambao bado ndio wanachipukia, lazima tuvutane sana, twendeni kwa pamoja.
Ya, ndio.
Kweli.
Alafu sasa kitu ambacho nafurahi ndugu yangu ni kwamba sasa hii tunaanza Mombasa, naona vijana wamechangamka.
Aha.
Na kweli, na sasa kuna ubunifu huku Mombasa.
Aha.
Sijui kama Nairobi huko ama hakuna. Na usinifiche Sugar Bwize.
Aha. Aha.
Sasa hii tangu skuli zifungwe,
Aha.
watu wanafanya kazi kutoka manyumbani. Kusema nasema hivi.
Unakatika kidogo ndugu yangu.
Halo? Sugar Bwize. Halo?
Hello, umekatika katika kidogo.
Nakusikia, nakusikia.
Unapata clear?
Nakusikia sasa.
Eh.
Tangu watoto wafunge skuli, skuli ifungwe,
Aha.
Mm, mm,
na jamaa anafanya kazi kutoka manyumbani
Aha.
Vijana Mombasa wamekuwa bunifu.
mm.
Wanatengeza barakoa za iliki, sanitizer za tangawizi. Nairobi uko vipi huko? Tuzungumze kweli,
Ubunifu umepanda.
Sana. Sana. Haki sikudanganyi. Sasa hii pale lights. Barakoa za iliki zatengenezwa, tena zile za transparent. Vipi huko?
Ukipaka unanukia.
Ne.
Si ndio?
No. Nairobi kuna
Nairobi hawawezi hiyo.
Halo?
Halo?
Hello.
Alafu unaona nini nani Sugar Boy? Baba huku yani mwasema corona yashika vinyanya huku ndo vyatembea, yani nakwambia vinkuwa strong mbaya. Alafu juzi napata Nyanya Rukia na wenzake ndo manamba pale pale light pale. Bana.
Vijana ndo wapiga sherehe kweli kweli yani.
Vyapiga sheshe nakwambia pwani hii ni mchawi kama huo.
Juzi.
Vijana mna mbegi zao za mgokaa.
Sugar Boy. Nyanya juzi kwa sema vinyawili, mmoja Mshomoroni, mmoja wa Pakistani. Walikuwa wanaambiana pale. Uhuru Kenyatta ajifanya mjanja sana. Atangaza kwamba huwa atafunga tena miezi miwili. Atakayebaki Kenya nani? Mimi naongea na Alikiba kwa babake toka jana. Toka jana naongea. Atanikatia nafasi nitaenda silali.
Babaya. Wacha mimi niingie mahali kidogo
Ingia mahali mwenzangu, asante.
Haya, sawa sawa ndugu yangu, tumeshukuru sana ndugu yangu kwa kujumuika na sisi ndani ya show kubwa ya Magwaya. Ndani. Sema Magwaya.
ndani.
Asante. Pamoja.
Haya, safi sana ndugu yangu. Daktari Sugar Boy huyo, Sugar Boy, Sugar Boy, jamaa wa wrong number. Huwa anatesa watu sana yule jamaa, anatesa watu sana.
Mzee, una bahati brother. Wa Kenya nakusikiza. Naendelea kuwapatia vile alivyozungumza ndugu yangu hapa, wape dozi watu.
Kama kawaida.
Vile alivyokujua wapatie dozi vile vile brother. Usiangalie nyuma, na Mungu anafungua njia siku zote.
Au sio?
Hakuna siku hata siku moja shetani yuko na nafasi ya kufungia mtu riziki. Sikia brother?
Au sio?
Atachelewesha kidogo tu. Lakini nafasi yako ipo.
Sana.
Brother, Mungu yuko ndugu yangu. Sawa.
Sasa lako la mwisho daktari, tukimaliza show hii ya Magwaya, lako la mwisho unatuambia nini?
Langu la mwisho ni kwamba nitarajieni kuna kazi mpya zinakuja.
Tutarajie nini?
Nataka watu serious. Nataka watu serious. Basi hiyo tu. Nafanya kazi mpya, nahitaji watu serious. Na Mombasa itakuwa inatambulika East and Central Africa.
Kabisa.
Bora tu vijana ambao hawana tamaa, vijana sio na kiburi, vijana kuchapa kazi. Mwenyezi Mungu anaokota mtu kutoka chini na anampeleka juu.
Au sio?
Lakini ukitaka kuanzia juu kuja chini, utakuwa fundi wa mjengo pale pale na nyumba si zako, utakuwa jengea watu.
Au sio?
Are we together? Thank you.
Au sio? Asante sana Daktari Kokoro anatuambia maneno mazuri pale. Pawe fano Magwaya unapamba tu zikala huna lavya jezi kulangu kiozokira. Jamaa wehu unahiwa Baba Kesandra. Huyu jamaa alishinda jezi tulimpatia kwa hisani ya Villa Park. Wewe shabiki wa timu gani daktari?
Mimi shabiki wa timu gani? COVID-19.
Timu kule England kule.
Oh, timu. Mimi na Arsenal damu rafiki yangu.
Arsenali.
Shafungwa na sifi.
Wafungwa daily. Na nasikia mko mtaa sijui wangapi kule?
Mtaa saba.
Mtaa wa saba. Yule jamaa ambaye tulikuwa mkifanya naye mtaa wa saba alienda wapi yule?
Yuko South Coast. Anafanya vizuri na hata tunaongea naye kila siku.
Ako South Coast.
Yes sir.
Juzi nikakuona na Natio J.
Yes sir. Kuna kitu kipya kinakuja bado kama teule.
Kamati. Kamati. Zama hizo kabla Magwaya hajazaliwa kuna mzee wa kufuga paka zama hizo.
Bas.
Mijengo ile ya Canon Towers.
Yeah.
Lakini mbona kuhamahama tu umemaliza, lakini mbona mara huku huku mara kule mara kule, vipi?
Katika Biblia inasemekana ukitaka kuwa mtume tumikia kwa yale uliotumwa, lakini usiwe msindikishaji kwa wale wenye kutumwa. Umenipata lakini?
Nimekupata ndugu yangu.
Sawa sawa? Yeah. So mimi ni mtumwa, naomba kutumikia kwa yale niliyotumwa, lakini siwezi tumikia Ama kusindikiza waliotumwa katika maisha utaendelea.
Kweli.
Yes. Unaona? Wacha ufe ukijaribu. Mungu atakujua kweli binadamu wangu amejaribu. Kuliko ufe ukingojea. Unaelewa? Wewe ni mvivu. Yes sir.
Au sio? Nataka kupeana t-shirt ya mwisho kwa hisani ya Villa Park. Jamaa anajiita Kimo Savage 2. Amesema Villa Park free jersey mfano wa Magwaya. Nilikuwa nimeuliza swali rahisi tu. Kama t-shirt pale Villa Park mtu wa kawaida anauziwa shilingi 500 na mfano wa Magwaya anapewa 10% discount. Sasa mfano wa Magwaya atauziwa pesa ngapi?
10% plus 500 is 510.
Nyanya haupo. Nyanya haupo. 10% discount, atapunguziwa 10% na ni 500.
Si ukiondoa discount ni ya kwa nini? Hapo ni kwa minus hiyo percent.
Haya, jamaa anasema mfano Magwaya atapata mbili kwa shilingi 450, kwa hivyo yote ni 900. Please nipeni likes kwa comment na mlete mingi. Amepata likes 18 na huyu ndio mshindi wetu wa t-shirt kwa hisani ya Villa Park Mombasa. Na kama unataka jezi ya Arsenal Kokoro, daktari ndugu yangu, acha usitabike ndugu yangu. Waona pale Kaloleni area pale, Memoni pale. Pale kuna stage ya gari za kwenda Nyali pale.
Ukikata hii kuna mbuzi kule mbele. Kata hii unaenda hivi. Hiyo baba najua isi.
Wajua vizuri. Kutoka hapa Lebanon hapa kwa roundabout.
Ile jumba la ghorofa kubwa ile.
Pale kuna mjengo unaitwa Villa Park, wanauza jezi zote, mipira nini. Ukifika pale sema Magwaya. Wale wahudumu watasema ndani utadumba ndani utadumba discount babu kubwa zaidi.
Ndani,
Sasa daktari, nataka tumalize, nataka
Watanipa jezi na mabao ama ni jezi peke yake?
Sasa Arsenal nyinyi mtapewa jezi na kikombe. Maana hamna ndugu zangu, poleni. Sijui ama FM mtapata. Mnacheza na Chelsea. Siku mtapata kitu.
Chelsea nao ni wadigo wale wajua.
Yule anaitwaje yule William Digo?
Unajua maplayer wote wa Chelsea mzee anatoka Denyenye Shimoni.
Daktari. Maplayer wote wa Chelsea ni wadigo.
Wadigo. Kuna jamaa namba 7 tunayo.
Namba 7. Baziko ama nani yule? Namba 7 wa Chelsea.
Makunya huyu.
Makunyapa. Daktari Kokoro, asante sana kwa kuja kwa show.
Thank you. Thank you mazee. Pamoja mazee.
Tumeshukuru sana. Kwa hisani ya Magwaya ndani Magwaya live. Nasema asanteni sana. Crew yangu nawalika, mjisikie, msalimie nyanya, alafu tumalize. Lakini kama una uwezo wa kutuma kitu, tuma kitu baba.
Tume kweli kweli.
Tume kweli kweli.
Magwaya anafanya kazi nzuri.
Asante ndugu yangu.
Wakusupport, wakusupport, wakusupport.
Au sio?
Tuko nyuma yako.
Au sio? Tunalaza Lubaba.
Cheka na zama nazuka, sina haja mkeka, watu wakinicheka nitaimba vipi wakati tatizo pesa? Nilikaza roho wanite poyoyo, mambo ni soyo soyo, namshukuru Manani imekuwa ndivyo sivyo.
Twamaliza show ya Magwaya. Nyanya Rukia ndo huyo.
Tumepanda shuka milima na mabonde, tumepanda shuka milima na mabonde,
Kila tukikumbuka kule tulikotoka, mambo mengi tumepita, huu ni mwanzo mpya. Kila tukikumbuka kule Anaitwa Saboy huyu.
Huu ni mwanzo mpya, mambo mapya, kila kitu kipya, ila sauti zishasikika. Mambo mekuwa mengi na yapanga kiwa kita shepwa kama fly, najirusha kwenye gita.
Yani shida sahau, tatizo sahau. Jameni, tunamaliza show. Greetings ndo huyo babu kubwa. Twamaliza ndugu zangu, wapi kelele ya Nyanya Rukia? Haya, ndeni naro. Tunataka tusome comments za mwisho mwisho. Haye sina kila tukikumbuka kule tulikotoka, mambo mengi tumepita, huu ni mwanzo mpya. Cobra Boy, Mazuri, Osman, Teddy Mwambire, Nyanya Rukia, Mwashumbe, Alex Mwakideu, Jalango, Twamaliza. Twamaliza.
Last man standing, always shining, kuna kucha hakuchi.
We going on.
On and on and on, on, on.
Wapinzani vipofu hawaoni.
Ndojo, sojo, ndojo, vijo, haho, hiho, siho, haho.
Nipo, sipo hapo lipo.
nipo, Tunakesha kama popo.
Kila tukikumbuka kule tulikotoka, mambo mengi tumepita, huu ni mwanzo mpya.
Kila tukikumbuka kule tulikotoka,
Nyanya Rukia jameni,
huu ni mwanzo mpya.
Hivi kivingine staili hizi za pekee
Yani nyingine tunaumiza vichwa, vipi wazee, alafu sipo tu
Babake Sandra tambua, naruka kishua.
washikaji washanijua, kwenye maji nachafua, Funua funiko nishafanya niko mshiko
Haya, Umazi Joji leta songo mbwingo,
mwanzo mpya, mambo mapya, yo.
Matajiri wa mashairi
Biashara wachapa, washanijua kwamba mimi ni wrong number, big boss. Taji tushaniramba, zonka shatabiri, wasanii shashamiri.
Twende nalo. Haya. Oh, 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 oh. Tokeni jameni, tumemaliza. Twende nalo Magwaya.